Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa Rais William Ruto na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula na pia Kimani Ichung'wah kwa ujumla, chama cha UDA na pia Kenya Kwanza kwa ujumla wameweza kupata pigo tena. Hii ni baada ya mahakama kuweza kutupilia mbali ombi la Wetangula la kutaka mahakama iweze kubadilisha uamuzi wa hapo awali wa kusema kwamba Azimio ndio walio wengi kwenye bunge la kitaifa. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 ni kwamba mahakama sasa imeweza kutupilia mbali ombi la upande wa Kenya Kwanza ama upande wa serikali wa kutaka sasa uamuzi wa hapo awali uweze kubadilishwa, ambapo tuliweza kushuhudia mahakama iliweka wazi kwamba sasa muungano wa Azimio ndio uko na wabunge wengi kwenye bunge la kitaifa, na kwa hivyo huo ndio muungano ambao ni wa wengi kwenye bunge la kitaifa, ambapo tuliweza kushuhudia viongozi kama Kimani Ichung'wah na pia Wetangula na viongozi wengi tu wa chama cha UDA na pia Kenya Kwanza wakiweza kupinga vikali uamuzi wa mahakama. Hata hivyo, taarifa ambazo tumepokea ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 ni kwamba sasa imebainika wazi kwamba sasa mahakama imeweza kutupilia mbali ombi la spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula la kutaka mahakama iweze kubadilisha uamuzi wa hapo awali wa kusema kwamba Azimio ndio walio wengi kwenye bunge la kitaifa. Mtazamaji, sijui hili unalichukuliaje, kwa sababu wengi wa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda jambo hili likaweza kuathiri viongozi wa Kenya Kwanza. Hata hivyo, tunajua vizuri kwamba tayari Kenya Kwanza na pia Azimio la Umoja wameungana kuweza kufanya kazi kwa pamoja. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.